God. Mko salama? Maybe kwenye ni asubuhi, mchana, jioni, habari zenyu. Praise the Lord. Niko na amani na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nasikia niko na furaha ya Yesu kwa sababu amenitendea mambo makuu. Nimekuja kushukuru Mungu na kushukuru wote ambaye walinishikilia. Nimekuwa sisikii vizuri, nimekuwa na muda mgumu sana, lakini shetani ameshindwa. Na mnajua kwamba tuko katika hali ya vita. Na sometimes unasikia kama kombora unarusha na unarusha, lakini Mungu ni mwema. Nimemuona amenionekania, ninasikia nimepona. Maripoti ilikuwa inakuja sijui heart, sijui kifua, sijui nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu yote Mungu amenipigania. Nataka kushukuru wote wote wote, watu wote, niliona upendo wa watu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. Nakuja kuwarudishia shukrani kwa vile mlisimama na mimi. Wengine wamesimama na maombi, wengine wakatuma pesa zao, nikalipa bill, nikachukua mpaka title deed. Hakika nimemwona Mungu akiwa mwaminifu. Wapendwa, mlisimama na mimi na nimekuja kuwashukuru na kuambia Mungu awabariki na endelee kuwainua na kuwatenda mema na zidi na kufungua milango yenu. Yeyote alichip in kwa maombi na hata kwa kunitolea fedha zake, Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukupanulia mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Wengi walikuwa wamepiga simu, wakapigia hata DCI friend, wakamwambia aende uangalie Apostle Nancy. Na hakika hata nikashangaa kwa sababu wakati niliona DCI nikammuona Mungu, kwa sababu kuamka tu nikasikia tumetuma DCI, tumetuma DCI, tumetuma DCI. Mungu abariki, azina kuwatendea, azina kuwainua, kwa sababu hakika nimemuona Mungu, nimeona upendo wa Mungu ukiwa ndani yenu. Muendelee hivyo hivyo na Mungu aendelee kutubariki. Nilisema ya kwamba ni vizuri tuendelee kupendana, kwa sababu unaponipenda hautaona udhaifu wangu. Ninapokupenda sitaona udhaifu wangu wako, kwa sababu upendo ni unafunika wingi wingi wa dhambi. So ni vizuri wapendwa tupendane, na tukipendana tutaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwapanulia mipaka, Mungu aendelee kuwaongezea, Mungu aendelee kutenda mema juu ya maisha yenu. Na hata kama wewe ni mgonjwa mahali ulipo, na kuombea amani, na kuombea baraka, na kuombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama vile nilipona, hata wewe utapokea uponyaji. Amen. Kama wewe ni mchungaji uko mahali pale, maybe unahubiri, unaona hardship, juu ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda mema. Tunahubiri, watu magaidi wakisema hatutahubiri, sijui nimehubiri, sijui naombea watu, sijui nafanya nini, lakini yote sita saba, yote ni mema. Na nimeendelea kumwona Mungu, naendelea kumtukuza Mungu kwa sababu amekuwa mwema, mwema, mwema sana. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Nawapenda, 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 nawapenda. Roho yangu imejaa upendo. Kama hii wanga inapasuliwa muione, imejaa upendo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya tena wale wamesubscribe. Tumeenda, we are roading to, yeah, now we are 8.8. I think it's 8.8. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Na najua tutaendelea. Na hata the ni returning subscriber, may God bless you. Nataka kuambia kwamba naomba we go to 10K. Na tukienda 10K, wacha nikwambie, wale watakuwa 3 of them, kuna kipawa, kuna gift nitapeana. Kwa hivyo ukisubscribe unaandika, una subscribe, unasema hapo nimesubscribe, ukisubscribe nimesubscribe, na mimi sasa nitakuwa nikiangalia, na tukienda 10K kuna gift nitapeana. May God bless you. Mmenifurahisha sana, mmenifurahisha sana, na ndiposa ninashukuru Mungu.
Maybe shetani alikuwa anaona vile tumeenda akalete mapigo, lakini shetani ameshindwa na hana nguvu. Sitakangi kumsifu sana kwa sababu hana lake, hana lake, ni kujaribu wanga na jaribu, lakini hawezi akatumaliza, hawezi akatushinda kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ni vizuri tushikiliane. Niliona hata Pastor Joshua alinipigia jana. Kuna mtu amepoteza, kuna mtu mama yake ako hospitali na anaitwa, I think anaitwa nani? Kivile. Kivuli, sijui something like that, Frida. Na kama uko hapa utaweza kwenda kwa live ya Joshua mmoja alifanya jana, na huyo mama anachangiwa, huyo msichana anachangiwa, ndio tukaweza kumsaidia na Mungu ataendelea kuwabariki. Nilisema kwa YouTube hakuna uadui, hakuna uadui, hakuna mahali tunaenda wapi. Tuko hapa, we are here to stay. Kwa hivyo hakuna uadui. Kwa hivyo tuinuane, tujengane na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwainua. So nimesema yule atakuwa top, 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 top. Top 3. Kuna kipawa. Na nitawaita. Ni wa treat kanyama alafu gift. Kwa hivyo ninajua Mungu ataenda kwa hivyo kuwainua na kuwatenda mema. So una subscribe, unasema una subscribe hapo. Alafu nitaangalia na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwatenda mema. So niko na maneno kidogo hapa kwa sababu kuna msichana anaitwa Miriam. Miriam nampenda sana. Miriam nampenda sana na hakika hata shetani anajuanga ako na kitu ndani yake. Ako na kitu ndani yake. Na kwa sababu anaonanga ako na kitu ndani yake, ndio huanga anakimbizana na yeye sana. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, naye Mungu ni nani? Lazima akomboe watu wake. Lazima afanye nini? Akomboe watu wake. Mnaona hata Utii amekombolewa. Ninaendelea kumuona Mungu, naendelea kumtukuza Bwana kwa sababu Mungu amefanya mambo yake. Si ndio? Kuna biango Mungu amefanya mambo yake. Watu wananiuliza Miriam na ni mzuri. Miriam wetu wako wapi? Miriam wetu wako wapi? Hata kuna mama alinipatia kitu akanitumia pesa ni mbariki Miriam. Na nataka kumshukuru na tuseme tutasimama na watoto wetu na tutakubali waende mahali kwa sababu lazima they have to preach the gospel of God. Yes. Ha. Kile kilinifanya nigongwe, nitajua nikigongwa nikienda ku save. Mliona kama mpaka walikuwa wametugonga sana na je wanataka kufight. Lakini naye Mungu ni nani? Lazima atupatie ushindi. So Miriam ako, nilikuwa mgonjwa wakati harakati. In fact hata nimaliza dawa juzi. Juzi, ya, nilikumaliza dawa juzi, nilikimbia kuona my mom. Mnajuanga my mom alifanya operation, sasa ameacha mti mmoja, anatembea na mti mmoja. Hakika na hiyo ni muujiza, nimemwona Mungu. My mom anaendelea kurecover, so nashukuru Mungu. So na nimekuwa mgonjwa, si, you know, na vile nimekuwa mgonjwa sijaweka video. Kwa hivyo nilienda kwanza off kidogo. Lakini kama mmekutana na Miriam kwa barabara, Miriam alikombolewa. Ni vile sijarusha video watu waone. So mkikutana na yeye ako sawa, amemuona Mungu, na siwezi nikamuacha bado, siwezi nikamtupa bado, niko na yeye. Niko na yeye bumper to bumper mpaka nione vile Mungu atatenda mema. So tuko na Miriam, Miriam ako sawa na ninaendelea kumuona Mungu. Mungu. So sijui niko na swali ama niko na wazo, sababu Miriam amekombolewa na Miriam ni kasichana kazuri ka Yesu. Mnaona tukafanyie nini? Mnaona tukafanyie nini? That is question. Mnaona tumsaidiaje kimaisha yake? Mnaonaje? Sitaki kuongea sana na sitaka kuachia, mniambie mtaweza kuona tumfanyiaje. Yes, Miriam Wanjiru. Miriam yule nakanga na ye. Miriam, mnamjua Miriam yule alikuwa ameingia na kufanya gabra gabra gabra. Huyo ndio naongea mambo yake, Miriam Wanjiru.
Mnaona tutaweza kumfanyiaje? So niambieni, andikeni hapo na Mungu ataendelea. Andikeni hapo kwa Premier na mseme mnaona tufanyaje. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu ainue, Mungu atende mema. Nashukuru Mungu, tuendelee kuinuana, tuendelee kuombeana. Mliona sikwenda mazishi ya Pastor Joshua. Au my God, Pastor Joshua, sorry. Ya Pastor Elijah. I was very sick na nilikuwa nimepanga kwenda hiyo mazishi. Shetani ni muongo na shetani ni mjinga. Lakini Pastor Elijah nilimpigia na anajua. So tuko pamoja, tuko na Pastor Elijah, tuko pamoja, sisi wahubiri tuko pamoja. So Mungu aendelee kuwabariki na kuinua na atende mema. Acha nituombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunatukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Hakika nimeuona mkono wako juu ya maisha yangu. Umeniponya mfalme wa falme na kushukuru na kuinua. Asante kwa wote walinisapoti Bwana, kwa maombi na hata kifedha. Uendelee kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kukaa na upendo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuinuana. Tusaidie kuchukuliana mizigo. Nazo sifa na utukufu zitakurudia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Bariki watu wako mfalme. Wale hata kule kuna vita, funika watu wako. Asante kwa sababu vita inaendelea kuisha na watu wako wataendelea kukuona. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika watu wako wote na damu ya Yesu Kristo, na wote wako na mahitaji na ziweka mikononi mwako. Ukawatimizie kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu mmepigania Pastor J. Ninakushukuru na nakuinua. Asante kwa sababu ya Senior. Asante kwa sababu ya Pastor Raja. Asante kwa sababu ya Freddy DCI. Na hata timu nzima wanaendelea kutubariki, endelea kutuinua kwa jina la Yesu. YouTubers wote wabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ni wagonjwa, Jehova, kuna mmoja niliona anaenda na miti. Bwana, nanena uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea neema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. May God do you good. Thank you. Bye bye.